Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una. Amma ba'di, ayyuha al-ikhwa, ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watukufu wa Islam, katika mfululizo wa darasa letu, mwisho wa ulimwengu umekaribia, mwisho wa dunia umekaribia. Tuliona katika darsa iliyopita jinsi wanasayansi na sayansi yao wanavyokubaliana na kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim kuhusu jambo hili lililosemwa na Qur'ani ya kwamba ulimwengu huu utakuwa na mwisho kama vile ulivyokuwa na mwanzo. Na Qur'ani ikaeleza mwisho wa ulimwengu huu jinsi utakavyokuwa, na wanasayansi wamepita humo humo, na tukasema ya kwamba ili tuyakubali maelezo yao ni lazima yakubaliane na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama na maelezo ya wanawazuoni wa Kiislamu. Tutakuja kuona huko mbele jinsi wanawazuoni wa Kiislamu walivyokuwa na upeo uliokuwa mkubwa sana katika kuuelewa ulimwengu huu, katika kuielewa sayari yetu hii inayoitwa dunia na majimbile mengine. Tutakuja kuwaona wanawazuoni wa Kiislamu jinsi walivyotoa maelezo yao kuhusu ulimwengu huu na vyote vilivyomo ndani yake. Katika sayansi inayohusiana na chanzo cha ulimwengu huu, kwamba kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu huu, kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwamba kulikuwa na hali gani, kulikuwa na nini, na je, kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi alikuwa tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa tayari amekwishaumba? Na jinsi ulimwengu huu ulivyoumbwa. Hii ni fani ya kiilmu ya kisayansi inaitwa cosmology, ilmu lkauniyat. Wana kosmolojia wamekuja kufahamu ya kwamba ulimwengu huu kama vile ulivyokuwa na mwanzo ndivyo utakavyokuwa na mwisho. Wanaeleza ya kwamba katika tafiti zao wamekuja kuona, wamekuja kugundua kwamba ni hakika kabisa, ni kweli kabisa ilivyosema Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kwamba ulimwengu huu utakuja kubomolewa bomolewa siku moja tu, utakuja kuvunjwa vunjwa, utakuja kusagwa sagwa. Jambo hili wanakosmolojia wanalikubali na wanaeleza ya kwamba kutakuja kutokea jambo ambalo wao wameliita Big Crunch, msagiko uliokuwa mkubwa. Jambo hili ndilo litakalokuja kuumaliza ulimwengu huu. Tumejaribu kutafuta katika madictionary mbalimbali tuone hii Big Crunch maana yake ni nini. Hii wanayoisema hawa wanasayansi kwamba kutatokea kitu ambacho wao wamekiita Big Crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, kwamba hii Big Crunch itakapokuja, itakapotokea, ndiyo itakayokuja kuumaliza ulimwengu huu, ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia na majimbile yote aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya ulimwengu huu, yote yatakuja kubomolewa. Sasa hii Big Crunch ni nini? Katika encyclopedia inayoitwa Free Encyclopedia nimeyakuta maneno huko wameeleza kuieleza hii Big Crunch, wakasema ya kwamba Big Crunch is one possible scenario for ultimate fate of the universe in which the meteoric expansion of space eventual rivers and the universe recollapse ultimately ending as a black hole. Wakasema ya kwamba Big Crunch ni msagiko uliokuwa mkubwa wakati ulimwengu huu utakapokuwa unasagwa sagwa na sayari yetu inayoitwa dunia itakapokuwa inasagwa sagwa na majimbile mengine yote. Wanasema kwamba Big Crunch ni moja ya mfuatano wa matukio yaliyokuwa ya uhakika ya kwamba ni lazima litatokea jambo hilo la kuangamizwa kwa ulimwengu huu pamoja na sayari yetu inayoitwa dunia. Wanasema ya kwamba utanukaji wa anga la dunia hatimaye utarudi kinyume nyume. Wakati huo utanukaji wa anga utakaporudi kinyume nyume, waliokuwa ndani ya dunia kama watakuwa hai na kama watakuwa na uwezo wa kuweza kuyaona yale yanayotokea. Kiama sio kitu cha kuchezea, ni jambo lililokuwa kubwa sana. Wataishuhudia ile dunia ikibomolewa bomolewa, ikivunjwa vunjwa, ikinyofolewa nyofolewa kama vile mkate mtu anapokuja, au pamba au sufi inapokuwa inanyofolewa kutoka ndani ya kokwa yake, ndivyo itakavyokuwa. Ile dunia itaonekana ikibomolewa bomolewa, ikivunjika vunjika na ikiishia, na kila kitu wakati huo kitapoteza uwezo wake. Hii ndiyo maana ya Big Crunch, msagiko uliokuwa mkubwa. Katika maelezo hayo yaliyoelezwa na encyclopedia hii kuhusu kuifasiri hii Big Crunch, maelezo hapo kuna maelezo yameelezwa ya kitaalamu ya kisayansi. Wametamka neno black hole, ambalo hili neno black hole wamekuja kulieleza ya kwamba kila kitu kitapoteza uwezo wake. Sasa inatubidi lazima tuiangalie na hii black hole ni nini.
Alafu pia inatubidi ya kwamba ni lazima tuchukue haya maelezo waliyoyaeleza tuyaangalie ndani ya Qur'ani. Ni lazima tuiulize Qur'ani inasemaje Qur'ani kuhusu Big Crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, pamoja na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na lazima tuiulize Qur'ani ituambie kuhusu hii black hole nayo wanayoisema ya kwamba kila kitu wakati huo baada ya kutokea ile big crunch kwamba kila kitu kitapoteza uwezo wake. Ni lazima tupate maelezo katika Qur'ani na katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika maelezo ya wanawazuoni wa Kiislamu. Hii black hole wamekuja kuieleza wakasema ya kwamba region of space packed with so much matter that its own gravity prevents anything from escaping, even a ray of light. Black hole can happen when massive stars run out of fuel and collapse under their own weight, creating such strong gravity that they disappear from view. Wakaeleza ya kwamba black hole ni eneo la anga lililokuwa limeshaenezwa na vitu vilivyokuwa vingi sana, kiasi ya kwamba mvutano wake wenyewe utazuia kitu chochote kile kuweza kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Hata mwale wa mwanga utashindwa kupenya. Hali hiyo ikitokea, nyota nyingi zitapoteza nguvu zake, nyota nyingi zitaangamia, zitashindwa kupandisha nishati yake fuel, na zote zitaangamia kutokana na uzito wake. Hivyo basi kutatengenezwa mvutano uliokuwa mkubwa ambao utafanya nyota hizo zote kutoweka angani. Hii ndiyo hali halisi itakavyokuwa, au ndiyo hali halisi ya hilo jambo ambalo wao wameliita black hole. Kwa ufupi, hii ndiyo hali halisi itakavyokuwa itakapotokea hiyo big crunch, huo msagiko uliokuwa mkubwa, nyota, jua, mwezi na sayari zote zitashindwa kujiendesha, na wakati huo watu watashuhudia zile nyota zikipukutika kutoka angani zikianguka ardhini. Hii ndiyo hali halisi na ndiyo maana ya hilo jambo ambalo wao wameliita black hole. Sasa tuangalie Qurani inasema nini. Qurani kuhusu big crunch inasema nini? Qurani kuhusu hii black hole. Katika sura ya 77, Surat al-Mursalati, aya 7 mpaka 10, Qurani ikaja ikasema, innama tuaduna lawaqi' fa idha an-nujumu tumisat wa idha as-sama'u furijat wa idha al-jibalu nusifat. Innama tuaduna lawaqi', bila shaka hayo munayoelezwa hayana budi ya kwamba ni lazima yatatokea, ni lazima litatokea hilo jambo hilo linaloitwa big crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, ni lazima litatokea, na ni lazima itatokea hiyo black hole, ile hali ya kwamba maumbile yatashindwa kujiendesha, nyota zitapukutika chini ya ardhi. Hayo munayoambiwa na Qur'ani hayana budi ya kwamba ni lazima yatatokea. Innama tuaduna lawaqi', bila shaka hayo yanayosemwa yanayoelezwa ndani ya kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim ni lazima yatatokea. Fa idha nujumu tumisat, pindi nyota zitakapofutwa mwangaza wake, utakapoondoshwa mwangaza wake, Yachukua maelezo hayo yanayoelezwa na Qur'ani, alafu urejee katika maelezo yanayoelezwa na wanasayansi, utakuta ya kwamba yale yanayoelezwa na wanasayansi ya kwamba nyota zitashindwa kutoa mwangaza wake na maumbile yatashindwa, yaani kujiendesha. Wakati huo hata mwale wa mwanga utakuwa hauwezi ukapenya kutoka angani na kuja chini ardhini. Qur'ani ilikwisha yaeleza haya karne ya 7. Qur'ani tena ilitumia maneno yaliyokuwa machache kabisa. Fa idha nujumu tumisati, pindi nyota zitakapoondoshwa mwangaza wake, utakapofutwa ule mwangaza wake. Wa idha samau furijati, na pindi mbingu zitakapokuwa matundu matundu. Wa idha aljibalu nusifati, na pindi milima itakapong'olewa kutoka katika sehemu zake na itapeperushwa ile milima, itakuwa kama vile mavumbi tu. Watukufu wa Islamu, hii ndiyo hali halisi. Wa idha samau furijat, pindi mbingu zitakapokuwa matundu matundu. Neno hili furijat ndiyo lililokuja kuzaa neno farja, kama ilivyokuja katika Qur'ani katika sura ya 23 Almu'minuna aya 5, walladhina hum lifurujihim hafidhuna, na ambao wanaotunza, wanaolinda, wanaohifadhi matundu ya tupu zao. Neno farja maana yake ni tundu. Sasa Qur'ani inasema wa idha samau furijati, na pindi mbingu zitakapokuwa matundu matundu. Wakati huo nyota zitakuwa zimepukutika chini ya ardhi, zinapukutika chini ya ardhi. Na wakati huo mwezi, jua zitakuwa mwangaza wake umeondolewa. Kwa hiyo kitakachobakia huko angani ni giza totoro. Na kwa kuwa mbingu zitakuwa zimepasuliwa pasuliwa, zimekuwa matundu matundu, wanasayansi wanasema ya kwamba kitakachotokea hapo ndio hichi kitu ambacho wanakiita black hole, mashimo yaliyokuwa meusi. Mashimo haya yaliyokuwa meusi yatapatikana vipi? Mashimo haya yaliyokuwa meusi yatapatikana ni kwa sababu nyota, mwezi, jua, vyote vitakuwa mwangaza wake umeondolewa na mbingu zimepasuliwa pasuliwa, zimekuwa mashimo mashimo. Kwa hiyo kitakachotokea hapo ni black hole. Hii ndiyo hali halisi. Maelezo haya wanayoyaeleza wanasayansi kuhusu hii big crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, kuhusu hii black hole, Qurani ilikwishaeleza kwa ufasaha uliokuwa mkubwa katika karne ya 7. Haya yote wanayokuja kugundua sasa wanasayansi, ilikuwa Qurani imekwishaeleza karne ya 7 kwa ufasaha uliokuwa mkubwa kabisa. Katika kamusi moja inaitwa American Heritage Dictionary, nimeona humo wamelieleza hili neno big crunch, wakasema a model of the future of the universe in which it stops, it expands and ultimately collapse on itself due to the force of gravity of its constituent parts. Wanasema big crunch ni dhana inayohusu hatima ya ulimwengu huu ambayo majimbile yote yatashindwa kusimama, yatashindwa kutanuka, ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia.
Hatimaye itakuja kuangamizwa, maumbile yote yatakuja kuangamizwa kutokana na nguvu ya mvutano wa vitu vilivyomo ndani yake. Sasa hili ni jambo ambalo halina budi ya kwamba ni lazima litatokea. Sasa angalia Qur'ani ilivyoitangulia sayansi na kuwatangulia wanasayansi. Qur'ani inasema nini kuhusu black hole? Katika sura ya 75 Suratul Qiyama aya ya 5 mpaka aya ya 11, Qur'ani inasema bal yuridu al-insanu liyafjura amama yasalu ayyana yawmul qiyama fa idha bariqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar yaqulu al-insanu yawmaidhin aina al-mafar. Bali mwanadamu anajipa moyo ili apate kuendelea kufanya uovu wake aliyoutanguliza. Yasalu ayyana yaumul qiyama, anauliza mwanadamu kwa kejeli, je, hiyo big crunch, hiyo msagiko uliokuwa mkubwa huo, hicho kiama hicho na hizo black hole zinazosema kutokea kwake kutakuwa lini? Mbona haya mambo yanayosemwa mbona hayatokei? Anaambiwa fa idha barqa albasar, basi pindi jicho la mwanadamu litakapokuwa limemparama yale atakayokuwa anayaona akiwa ndani ya dunia, wakati dunia itakapokuwa inabomolewa bomolewa, inavunjwa vunjwa, mwanadamu jicho lake halitoamini na halitoweza kuweza kuvumilia kuiona hali hiyo, wakati dunia hii na majimbile mengine yakisagwasagwa na kubomolewa bomolewa. Wa khasafa alqamar, mwezi utapatwa. Wa jumia shamsu walqamar, jua na mwezi vyote vitakusanywa pamoja. Jambo hili kisayansi wanaliita singularity, kwamba ule mwezi na jua vitakusanywa pamoja na vitakuwa tayari vimekwisha kufa, havina uwezo tena lile jua kutoa mwangaza wake, nishati yake ikaitupa katika mwezi, kwa sababu mwezi unategemea upate mwangaza, upate nishati kutoka kwenye jua. Hali haitokuwa hivyo, jua na mwezi vitakuwa vimekusanywa pamoja. Jambo hili kisayansi wanaliita singularity, kwamba halina budi ya kwamba ni lazima litatokea. Yaqulu linsanu yaumaidhin aina almafar, mwanadamu siku hiyo atasema oh, wapi leo pa kukimbilia? Kwa nini Mwenyezi Mungu asimchukue mwanadamu akampeleka tu kwenye mahakama yake, akamhesabu amali zake, kama inastahiki kwenda peponi aende peponi, kama inastahiki aende motoni aende motoni? Kwa nini asifanye hivi? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kwanza aanze kuubomoa bomoa ulimwengu huu, kuusagasaga ulimwengu huu na majimbile yote yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu, ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia? Kwa nini mwanadamu asichukuliwe tu akapelekwa kwenye mahakama akahukumiwa mema yake na mabaya yake? Kama anastahiki kwenda peponi akapelekwa peponi, kama anastahiki kwenda motoni akapelekwa motoni. Kwa nini kwanza kabla mwanadamu hajapelekwa kwenye mahakama ya Mola, tukio linalokuja kwanza ni kuvunjwa vunjwa, ni kubomolewa bomolewa, ni kusagwa sagwa kwa ulimwengu huu. Majimbile yote yatakuja yatabomolewa bomolewa, alafu ndiyo yatatokea hayo mambo mengine kama vile black hole, singularity. Kwa nini asichukuliwe tu akapelekwa kwenye mahakama ya Mola wake? Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuonyesha mwanadamu jinsi yeye alivyokuwa tajiri, alivyokuwa na nguvu, alivyokuwa na hikma, alivyokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mwenye kuhitajia chochote. Mwanadamu yeye hawezi kuishi mpaka viwepo vitu. Imekosekana mvua tu, mwanadamu ametaharuki na swala ya mvua, wakakusanyika, tukakusanyika, tukaomba Mwenyezi Mungu atuletee mvua. Mwanadamu hawezi kuishi mpaka viwepo vitu, na ndiyo maana likishatokea tukio hilo mwanadamu atasema, yaqulu al-insanu yawmaidhin aina al-mafar, atasema mwanadamu kwamba oh, wapi leo pa kukimbilia, kwa sababu mwanadamu hawezi kuishi mpaka viwepo vitu. Hapa pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwamba mahakama hii siyo ya kawaida, ni tofauti na mahakama zote. Ni kama vile rais wa nchi anataka kumkamata mhujumu uchumi apelekwe mahakamani, kwanza anakwenda kubomoa bunge, anakwenda kubomoa bandari, anakwenda kubomoa airport, anakwenda kubomoa kadha, anabomoa ikulu, alafu ndio anakwenda kumkamata yule mhujumu uchumi anampeleka mahakamani. Atamkamata tu na kumpeleka mahakamani. Lakini hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuonyesha mwanadamu ya kwamba mahakama hii siyo mahakama ya kawaida. Mahakama hii ni mahakama ambayo kubwa na dogo mtu atalipwa na hatadhulumiwa mtu. Na pia anaonyesha utajiri, nguvu, hikma, na pia anaonyesha ya kwamba yeye hahitaji kitu chochote kile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si muhitaji wa kuhitajia vitu. Watukufu wa Islam, hii ndiyo hali halisi itakavyokuwa, kwamba majimbile yote yatakuja kubomolewa bomolewa, kuvunjwa vunjwa na kusagwa sagwa, na yatakuja pia kutoweshwa, yote yataondoka. Ukiyapitia maelezo yote hayo tuliyoeleza, ukiangalia yaliyoelezwa na wanasayansi na sayansi kwa kutumia vyanzo mbalimbali katika tafiti zao walizokuja kuzifanya, unakuja kukuta ya kwamba kuna wajibu uliokuwa mkubwa sasa hivi tuyaangalie yote hayo kwa mtazamo wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika maelezo yote hayo waliyoyaeleza wanasayansi ya kubomolewa bomolewa na kuvunjwa vunjwa na kusagwa sagwa majimbile yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu, maelezo yote hayo hayana mgongano wowote ule na maelezo yaliyoelezwa na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mgongano wowote. Na hapa unakuja kukuta ya kwamba ni jinsi gani Qur'ani ilivyokuwa mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu, mbele ya kila mahali, na ni jinsi gani yale yanayosemwa na wanasayansi kwamba Qur'ani ilikwishasema, na kwamba hapa wanasayansi wanaifuata Qur'ani jinsi ilivyosema. Kwa hiyo maelezo yao yote wanayoyaeleza inakuwa ni tafsiri tu ya Qur'ani, inakuwa ni tafsiri tu ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kuna sehemu nyingine pia nimelikuta ili neno big crunch, msagiko uliokuwa mkubwa.
Wamelieleza wakasema, a loud muffled grinding sound like that of something hard or bright being crushed. Wakalizungumza tena hili neno big crunch, wakalisema hivyo, wakasema ya kwamba big crunch ni sauti inayotokana na kitu kinachosagwa sagwa. Big crunch ni sauti inayoitokanayo na kitu kinachosagwa sagwa kilichokuwa kigumu, au ni kitu chenye asili ya kioo, au ni kitu chenye kutafunwa tafunwa, kama vile mtu anavyochukua kipande cha barafu akakiingiza katika kinywa chake akawa anakisugua sugua kwa meno yake, ile sauti inayotoka pale na zile harakati ya kutaka kukisagasaga kile kipande cha barafu, wanasema ndiyo big crunch. Qurani, hili neno big crunch, Qurani imelitamka kwa neno la Al-Qari'a katika sura ya 101 aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Qurani ikasema Al-Qari'a, mal-Qari'a wama adraka mal-Qari'a yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth wa takunu ljibalu kal'ihni lmanfush. Al-Qari'a, msiba uliokuwa mkubwa ugongao nyoyo. Mal-Qari'a, ni upi huo au ni upi huo msiba uliokuwa mkubwa ugongao nyoyo? Wama adraka mal-qari'a, na ni jambo gani litakalo kujulisha wewe kuhusu huo msiba uliokuwa mkubwa ugongao nyoyo? Yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth, huo msiba uliokuwa mkubwa ugongao nyoyo ni siku watakapokuwa watu kama vile mfano wa panzi au mzige waliotawanywa. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, na majabali wakati huo milima itakuwa kama vile pamba au sufi au vumbi linavyopeperushwa angani. Milima itakuja kuwa kama vile sufi au pamba inavyochambuliwa chambuliwa kutoka ndani ya kokwa yake, inavyopeperushwa angani, ndivyo milima itakavyokuwa. Mlima Kilimanjaro uko katika bara la Afrika, katika nchi ya Tanzania, katika mkoa wa Kilimanjaro. Leo watu wanatoka Amerika na Ulaya wanakuja Tanzania katika mkoa wa Kilimanjaro, wanakwenda kuangalia mlima Kilimanjaro. Siku hiyo watu waliokuwa Ulaya na Amerika watashangaa, watauona mlima Kilimanjaro huu hapa unapita juu yao kama vile pamba au sufi au mavumbi ukipeperushwa juu angani. Ndiyo maana Qur'ani kiyama imekiita Al-Qari'a, ni msiba uliokuwa mkubwa ugongao nyoyo. Kiyama si jambo la kuchezea, ni jambo lililokuwa kubwa. Wanasayansi ndiyo maana kiyama wakakiita big crunch, ni msagiko uliokuwa mkubwa, ni kubomolewa bomolewa kuliko kuwa kukubwa, ni kusagwa sagwa kuliko kuwa kukubwa. Kiyama hakuna kiumbe yoyote yule anayeweza kustahimili juu ya jambo hili kulishuhudia.
Wakati likitokea Big Crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, wanatuambia ya kwamba inavyosema Qur'ani ya kwamba jambo hili litatokea, basi halina budi ya kwamba ni lazima litatokea. Watukufu wa Islam, nimepata message katika darasa ile la kwanza lililorushwa. Kuna mtu ananiambia, mimi sikutegemea kama hivi ilivyosema Qur'ani kwamba sayansi itakuja kusema nayo vile vile kama ilivyosema Qur'ani. Yaani mule ilimopita Qur'ani, kama ile sayansi nayo pia itakuwa na uwezo wa kupita mule ilimopita Qur'ani. Kwa hiyo iliyotangulia mwanzo kusema ni Qur'ani. Kwa hiyo hawa wanasayansi wanapokuja kueleza kuhusu habari yao kama hili jambo la Big Crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, kama vile wanavyosema kuhusu black hole kwamba majimbile yatashindwa kujiendesha na mbingu zitapasuka pasuka na nyota na mwezi zitaondoshwa mwangaza wake, kitakachopakia huko angani ni black hole, mashimo meusi. Anasema sikutegemea. Huyu ni msomi wa chuo kikuu, tena sio Muislamu. Ananipigia simu ananiambia, watukufu wa Islamu, Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika Qur'ani zimekuja aya nyingi tu zinazoelezea kuhusu ili tukio la Big Crunch. Katika sura ya 78, Surati Naba, aya 17 mpaka 21, Qur'ani ikasema inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fi ssuri fatatuna afwaja wa futihatis samau fakanat abwaba wa suyiratil jibalu fakanat saraba. Inna yawmal fasli kana miqata, hakika hiyo hicho kiyama munachoelezwa, hakika hiyo siku ya kiyama munayoelezwa imewekewa wakati maalumu, imewekewa muda maalumu. Yauma yunfakhu fi ssuri fatatuna afwaja, litakapopigwa baragumu nyinyi mtakuja nyinyi makundi kwa makundi. Wafutihati samau fakanat abwaba, na mbingu zitafunguliwa zitakuwa milango milango. Ni nini hii? Hii ndio wao wanaoeleza hicho kitu chao hicho wanachokiita black hole. Wasuyiratil jibalu fakanat saraba, na milima itaondoshwa itakuwa kama alama ya mbali ya maji. Wanaeleza wanajiolojia, Profesa Frank Press kutoka chuo kikuu cha Marekani, Profesa Alfred Kroner kutoka chuo kikuu cha Ujerumani. Hawa ni wanajiolojia wakubwa duniani wanaotegemewa kwa wakati huu. Katika tafiti walizokuja kuzifanya, wamekuja kuona kwamba ile gravitational force, ile gravity, zile nguvu za uvutano za dunia, kwamba kila siku zinapungua, na vile vilivyomo ndani ya dunia navyo pia vinapunguzwa.
Vile vilivyokuwa ndani ya dunia navyo pia vinapunguzwa. Tazama wale watu waliishi kama hivi miaka 900, 500, 300, 200. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kwenda na ule umri wa wale waliokuwa ndani ya dunia unapunguzwa kutokana na ile gravity, ile gravitational force ile ya ndani ya dunia nayo inapunguzwa. Kwa hiyo ni lazima wale waliokuwa ndani ya dunia wapunguzwe, wapate kwenda sambamba na zile nguvu zilizopo sasa ndani ya dunia. Na wanasema ya kwamba ile gravity itafika mahali itakuwa sifuri chini ya sifuri. Ikishafika hapo, ile milima yenyewe itang'oka katika maeneo yake, itaruka juu angani, itarushwa. Ile milima itang'oka. Wanajiolojia wanasema hivyo. Na kung'oka kwa ile milima ni ile gravity ikifikia zero, chini ya zero, basi milima itang'oka kutoka katika sehemu zake, itaonekana ikipeperushwa juu angani kama vile mavumbi au sufi au pamba. Wanasema jambo hili ni lazima litatokea. Kiama kimeelezwa katika sura nyingi tu katika Qur'ani, na kikaelezwa kiama jinsi kilivyo, nguvu zake, na wale watakaokuwepo ndani ya dunia jinsi watakavyokuwa kutokana na tukio hilo la kiyama. Qur'ani ikasema ya kwamba mama anyonyeshaye atakisahau kile anachokinyonyesha. Mwanamke mwenye mimba ambayo wakati wake wa kuzaa bado atazaa. Na utawaona watu wamelewa, lakini hao hawajalewa bwana, ni adhaba tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilivyokuwa kubwa, ni matukio yaliyokuwa makubwa. Mahali pengine kwenye Qur'ani akasema fakaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba, katika Surat al-Muzammil. Vipi nyinyi munaacha kumcha Mola wenu mukaiogopa hiyo siku ambayo vitisho vyake ni vikubwa, siku ambayo watoto wachanga nao watatokwa na mvi. Profesa Tajaten Taksin wa Thailand na Profesa Keith Moore wameshirikiana katika kuifanyia utafiti aya hii inavyosema Qur'ani kwamba hata mtoto aliyezaliwa leo kutokana na vishindo vya kiyama, kwamba wale watoto wachanga watatoka mvi. Wanabiolojia suala hili wamelifanyia utafiti. Itakuwaje mtoto azaliwe leo atokwe na mvi? Haya maneno yanayosemwa na Qur'ani, haya maneno kweli ni sahihi? Wamekuja kugundua sasa hivi ya kwamba kuna mvi zile za utu uzima, kadiri umri unavyozidi kwenda, kuna homoni inayotengenezwa na mwili, melanocytes. Hii hapa kazi yake, melanocytes kazi yake ni kuzifanya nywele ziwe nyeusi. Na kama mtu rangi yake ni nyeusi katika ngozi yake, pia kuifanya ile ngozi nayo pia iwe nyeusi, kuimarisha.
ile melanini. Sasa kadiri umri unavyozidi kwenda mbele, mwili unapunguza kutengeneza hii homoni. Kitakachokuwa kinatokea pale ni lazima utatoka mvi. Wamekuja kugundua pia ndiyo inawezekana hata mtoto akazaliwa leo akatokwa na mvi kama inavyosema Qur'ani. Wamelikubali jambo hili. Vitakapokuja matukio yaliyokuwa makubwa ya kutisha ambayo yanakuwa si ya kawaida, kama vile kiyama. Katika surati An-Nazi'ati, fa idha jaati tammatul kubra, basi pindi litakapokuja hilo balaa lililokuwa kubwa. Afu Qur'ani imetumia tamma, ni jambo ambalo hakuna sehemu itakayosalimika ambayo itakuwa hicho kiama hakitofika. Hakuna mahali patakaposalimika katika jimbile lolote lile, hicho kiama lazima kitafika huko. Katika surati Abasa ikasema fa idha jaati saa, basi pindi utakapopigwa huo ukelele uliokuwa mkubwa, hakuna mahali hata pamoja patakaposalimika ukelele huo ambao utakuwa haufiki. Katika majimbile yote kiama kitafika. Ndio maana Qur'ani ikatumia kwamba ni balaa lililokuwa kubwa na ni kitu ambacho kitaenea mahali mote katika maumbile yote aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ule ukelele vile vile utakapopigwa, hakuna sehemu yoyote itakayosalimika, itakayobakia ambayo kwamba sehemu hiyo kwamba ukelele huo hautofika. Ni jambo la kutisha. Wanasayansi wanasema kutokana na matukio hayo makubwa ya kutisha, jambo hili pia linaweza likamsababisha hata mtoto mchanga aliyezaliwa leo akatoka mvi. Fakaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba, vipi nyinyi mnamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukaacha kumcha Mola wenu, mukaiogopa ile siku ambayo hata watoto wadogo kutokana na vitisho vyake kwamba watatokwa na mvi. Hii ndiyo hali halisi watukufu wa Islam itakavyokuwa. Lakini Qur'ani ikaja ikahitimisha maelezo katika sura ya 28 aya 88 Al-Qasas. Qur'ani ikasema kullu shay'in halikun. Katika sura ya 55 aya 26 mpaka 27 Qur'ani ikasema kullu man alaiha fani, kwamba kila kitu kitakuja kubomolewa bomolewa, kitakuja kuvunjwa vunjwa, kitakuja kusagwa sagwa, na kila kitu hakitaishia tu kubomolewa bomolewa na kuvunjwa vunjwa na kusagwa sagwa, bali kila kitu kitakuja kutoweshwa, vyote vitakuja kuondoshwa. Watukufu wa Islam, hii ndiyo hali halisi itakavyokuwa kutokana na tukio hilo la Kiyama. Insha Allahu Taala tutakuja kuangalia sasa maelezo ya wanasayansi. Wanasema ule utanukaji wa anga la dunia utafika mahali utakuwa na kikomo. Ukishafikia kikomo, maana yake kwamba utastop, kwamba majimbile hapo sasa yatarudi kinyume nyume. Yatakaporudi kinyume nyume, waliokuwa ndani ya dunia wataiona ile dunia ikinyofolewa nyofolewa, ikitupwa tupwa, ikisagwa sagwa. Sasa tunataka tuiulize Qurani itueleze hivi wanavyosema wanasayansi kwamba utanukaji wa anga Ni kweli anga linatanuka na kusinyaa? Na kwamba je, ni kweli kwamba ule utanukaji wa anga utafika kikomo? Maelezo ya wanasayansi tumeyaona, lakini lazima tupate uthibitisho kutoka ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa leo tunaishilia hapa. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arhamna bil Qur'anil azim waj'alhu lana nuran wa hudan wa rahmatan ya rabbal alamin. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafa an-nahar. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa na'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min da'watin la tastajaba laha wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.